Kwingineko ni kwamba inakadiriwa kuwa huenda shilingi bilioni 8.5 zilizotumika kununua mahindi kutoka kwa wakulima zikapotea. Kaimu meneja wa bodi ya nafaka nchini Albin Sang amesema kuwa tayari mahindi yaliyonunuliwa yameanza kuoza kwani maghala hayawezi kuhifadhi kwa zaidi ya miezi 6. Haya yanajiri huku bodi hiyo ikikumbwa na kashfa nyingi ikiwemo ile ya ununuzi wa mahindi na vilevile ile ya mbolea, huku maseneta wakiishinikiza ivunjwe.
We are in a process of trying to get funds so that we can be able to upgrade those silos so that they can maintain the maize for more than 6 months. But for the way it is, we only need to remove the maize at 6 months and not more than 9 months. Some of the maize which we have at the moment have stayed in those silos for more than 6 months. The longer that maize remains in the silos, they become yellowish. And when it becomes yellow or browning, the consumers may not like, and the millers may not buy at the cost of the white maize.